Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Lakini moja katika eneo ambalo tunapaswa kusema kwamba Mungu ni bingwa na fundi kabisa kabisa na mbobezi wa kuumba, na ndio maana tunasema tabarakallah ahsana khaliqin, Mungu ametukuka katika kuumba. Hakutuweka binadamu sote sawa namna tunavyodhihirisha hasira zetu. Tungekuwa sote binadamu tuna mfumo mmoja wa kuwasilisha hasira zetu, dunia ingekuwa sehemu ya fujo, ingewaka moto hii. Tumetofautiana. Wako ambao wanaonyesha hasira zao kwa maneno, atasema huyo, atatukana huyo, atalaumu huyo. Wapo ambao hasira zao wanaonyesha kwa vitendo, atakupiga. Subiri hapo hapo, ndo dhana hiyo. Umeambia niseme dhana. Kwa vitendo atapiga, ata nini. Lakini wako ambao wanapenda kuonyesha hasira zao kwa vitendo, si aina hizo, ni jinsi ya kuone kwa vitendo na maneno, au hatari sana. Wako ambao wakishakuwa na hasira biasha, pale palipomuingiza hasira anaondoka, anaenda atalia sana. Wanawake wanazo hizi, lakini wapo wengine haondoki, anabaki pale pale, anatulia, anatetemeka, hasemi, hapigi, lakini kwa pale ukifanya masara, hawa wanaongoza kuanguka na kupanda pressure. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haya yote maanake ni namna binadamu anavyoonyesha hasira za. Na hapo nadhani wasikilizaji wetu wanasema mie hiyo kila mtu atajijua.
Na bila shaka naona Phoebe ameshajijua.
Mwalimu Hassan, umezungumzia hasira, lakini hasira mimi naweza nikakwambia Mwalimu Hassan sasa hivi nikakwambia Mwalimu Hassan una sura mbaya.
Ndio.
Wala usikasirike.
Ndio.
Lakini jioni nikakwambia Mwalimu Hassan una sura mbaya, ukakasirika. Hasira inatokana na nini?
Kwanza ukiniambia bure bure tu una sura mbaya, kama una akili zako unajua huyu mgonjwa, kwani yeye ndo aloniumba huyu. Umeelewa vizuri eh? Sawa, wewe unaona kibaya kinachokushinda kukila, usitie ila mwenzako anaona mimi mzuri. Kwani wabaya watakuona watu wote? Sasa Mwalimu Hassan una sura mbaya. Naam, lakini kwangu anipenda.
Sasa hivi Sasa hivi nimekwambia hivyo wala maneno ya vijana hujamind.
Ndio.
Lakini nitakapokuambia baadaye neno hilo hilo unakasirika kwa nini?
Tafsiria Yes, huyo anakuchokoza. Sasa inategemea utachokozeka.
Bado Anakutafuta.
Umeelewa vizuri eh? Anakutafuta. Sasa kama una akili unaambia sawa, sura mbaya. Akikuuliza wewe unaambia ndio, sura mbaya. Ikiwezekana ondoka. Kwa sababu at the end of the time pengine huyo, kwa sababu akili ya kawaida tu akwambia hivyo, anakutafuta kitu. Sasa na wewe madhara unatafuta kila kinachotafuta lazima kipatikane. Watu wengine si wanaenda kuvua samaki wanakosa kuna siku. Jalia kama mvuvi alioenda kuvua na akakosa samaki. Naam.
Hasira haitokani na matokeo yale ambayo kama ulitoka sehemu fulani ushavurugwa alafu ukaja ukamalizia mtu mwingine.
Inatokezea sana, na hiyo tunaita anger displacement. Anger displacement, unakerwa na Asha, lakini unamalizia kwa Phoebe. Na hii sana wakati mwingine watu mabosi wenye vyeo hawa tuna shida sana wakati mwingine. Wakati si wote, unaweza kukuta mtu kikero kao mkewe, mumewe, akifika kasema kashambulia, kumbe unatakiwa control. Masuala ya taasisi yabakie kwenye taasisi, masuala ya familia yabakie kwenye familia. Lakini ukienda ukimkurupukia mtu yoyote umwambie umjibu lolote, mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo waziri, dunia hii haitaki hivi. Vyeo hivi vinakuja na kuondoka.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.